Umekuwa kama nguo ambayo mtu anaingia ndani yake.
Na wanyonga leo, na wanyonga, na wanyonga. Achia kizazi chake,
Wacha maisha yako.
Achia hatua zake. Fire! Fire! Fire kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa ila agano, navunja ila agano mlioliweka ndani ya kizazi, mliloweka ndani ya kizazi chake, mlilitamkia maneno. Leo naharibu, leo nawaunguza, leo nawateketeza.
Jesus.
Moto wa Yesu Kristo wa Nazareti. Na kukomboa leo, nakomboa nafsi yako, nakomboa hatua leo, nakuachia.
Kwa yale ninaviharibu viti vyao wanapofanya mtandiko katika lango lile, ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Warudisha nafsi yako, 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 wairudishe nafsi yako, warudishe nafsi yako, nadai nafsi yako, warudishe kabisa nafsi yako, warudishe. Au fire in the name of warudishe nafsi yako. Kitu walichokuvika ndani ya mwili kinaharibika, kinavunjika, kinateketezwa, kinaharibika. Ninakichoma na kichoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. I command, go now. Out! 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 Fire! Out! Out! Hii kila kitu walichoweka ndani ya mwili huu lazima kitoweke, lazima kitapikwe, kitapikwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu kabisa mipango ya kuzimu, naharibu mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya kuzimu. Tapikwe, tapikwe, tapikwe. Au! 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 Tapikwe kila kitu ambacho waliwezesha kitoke, kitapikwe sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kitapikwe sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kitapikwe sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii waliokaa ndani ya kizazi, waliokaa ndani ya tumbo, wakasema hakuna atakachoweza kufaulu. Leo hii kila kitu walichokiweka ndani ya mwili wake na kiunguza, na kiunguza, na kiunguza, na kiunguza, na kiteketeza, na kiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kiteketee kwa majivu, teketea, teketea, teketea. Fire in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, teketea, teketea, teketea. Achia maisha ya mama huyu, achia nafsi yake, achia kwa damu ya Yesu. Rudisha kila kitu ambacho ulimeza, rudisha kila kitu, rudisha, rudisha, rudisha kila kitu. Nasema rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, rudisha kila kitu, kila kitu ambacho mlichukua. Maana naona kila kitu mlichoficha, kila kitu mlichoficha makaburini, mnafuata kifuate, leteni kila kitu chake, kila kitu mlichopoteza, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa rudisha. Mlimeza vitu vyake na vitapika, mlitengeneza mauti juu yake inaharibika, mlifunga maisha yake, leo nayafungua. Kila kitu mlichonena kwamba hawezi, leo narudisha kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus. Na ninawaua leo, na wanyonga leo, na wanyonga leo, na wateketeza leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii na wafyeka ya mbali.
In Jesus name. Yesu makofi. Wapende wasipende, walizuia kipindi kile tukaharibu. Leo ni zamu yao tena, tunawaharibu. Unajua, wakati wa Bwana ukifika umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Bwana ukifika umefanyaje? Umefika. Mwambie jirani, wakati wangu leo umefika. The name of Jesus. Ndiyo Bwana. Ya leo ni siku yake ya kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Enyi nguvu za kuzimu mliyekamata kizazi chake, mliyefunga malango yake, mliyemeza kizazi chake, sahihi, rudisha kizazi chake, rudisha kizazi chake. Na ninawafuata mahali mliposema tumeficha na hataweza kuona, mkatoa na kafara kwa ajili yake. Leo ile kafara na iharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kizazi chake kinarejeshwa, kila pando la kuzimu linaharibika, linavunjika kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus Christ. Nipe mkono wako, gusa mikono yako yote. The name of Jesus. Kuanzia leo, kila sehemu waliotamka wakasema tumemfunga, leo na kufungua kila sehemu na kila sehemu na kufungua kila upande waliokufunga leo kwa jina Yesu ninafungua maisha yako in Jesus name.